Ndakwĩra ma inyuĩ ma ya Ngai mũrĩte, ma ya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte.
The Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH ceases to hold office.
Having seen how things move very fast in this house.
I have a message from the President on the nomination of Professor Kithure Kindiki.
Hello guys, welcome back to another episode of All Kinds Entertainment. You're here with me, Achitsa Mumble, and today guys, I'm not yet done. I will say every day, I've been trying to avoid this situation. It's unavoidable, so I just have to do it. I just have to do it. What I'm going to start today with, have you guys heard of karma?
If karma is real.
Have you guys heard of that? Have you guys heard of something called karma? Karma is a line. Karma is real. Karma is real. Karma is real. In our video today, I'm going to show you all the times our former president Uhuru Muigai Kenyatta warned Gachagua about what is coming for him, but this guy never listened. He warned him like 1,000 times. And you know what the guy was doing? You know what Gachagua was doing when he was being warned? Do you guys know? He was sending off threats. He was using vulgar language to address the, at that time he was the president. He was using this vulgar language. Matusi. He wasn't even patient with him. He wasn't even, guys, karma is real. And now we are here. I'm going to sit with you for like an hour. For like an hour, guys. These videos are long. We're going to take a look at how Mr. Gachagua was avoiding the warnings and the predictions everybody was telling him. Everybody, we have this. I showed you a video last. If you have been watching my videos, I remember I showed you guys a video of this politician, the former president, the governor, the former governor of Mombasa. He said on the same thing. We have this guy, Uhuru Muigai. He warned. Now, we're just going to look at how he kept warning over and over and over again. And even he warned people from Mount Kenya about this political party, Kenya Kwanza. He warned, guys. He warned us. He warned the nation. Warned. Is this a warned or warned? Any can do. He warned. He warned. Nobody listened. People were so happy they have had something like bottom up and Kenya Kwanza for the first time. They were just happy. They were so into it. And now he's suffering. Tell me who is suffering. Tell me karma is real or not. Tell me. Tell me all those people who were talking bad, talking negative to president, the former president, the fourth president of Kenya, are the ones now paying for it. Tell me that is not it. I'm going to prove for you today. I have a bunch of evidence here that DP Gachagua, he was kept warning. He warned, like, guys, I don't know who was warning who. Now, because Gachagua was like, this is deep. I'm going to sit you there for, like, let's check out these clips. We're going to check them out. And guys, remember to click the subscribe button, like and share. You know what's up, and we're going to get it. Let's get into it. Okay, guys, I'm so anxious to watch these videos, because it's like, guys, imagine someone telling you something before it happens and then you avoid, And you ignore, and then it happens. When I don't even have words to use in these situations. And with me here, I have a combination of videos from Uhuru and from Gachagua. So we're gonna see if both of them were like telling us what is like we're gonna see if Uhuru was trying to tell Gachagua what is coming for him, and Gachagua, instead of being this, I think this guy wasn't that informed when it comes to politics. That is my thoughts, because if you I've listened to some of his speech, some of his is just his speech during the campaign rallies and during these meetings, whatever. I've heard some of his speeches, and I really don't like how he talks. I really don't like. And you know, when you are doing these things, when it comes to journalism, you're not going to be on either side, because politics are it's just a game of numbers, and you're not going to go with the inside. If you people think that I've been doing those videos because I'm supporting Gachagua or whatever, I'm just supporting what's good, you know? Like, it's not good to impeach him because we voted both of them in, and like we thought they were working as a government to raise our economy, to change our state of situation of our nation, but they are fighting. So it's not like I'm against the current government, or it's not that I'm for Gachagua, whatever. I'm not on either side. I'm just on my side. I'm just going with what is good for the people, what is good for the nation, what is good for everyone who is a Kenyan. You know what I'm saying? I don't know if you're getting me. So here today, guys, I'm going to show you, like I've said, it's a combination of videos, both of them throwing shades from Gachagua and from Muigai, Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth president of Kenya and the former the DP. Let me say just the deputy president. So yeah, we're gonna start with Gachagua. Let's start it on a high note and see how it's gonna go, because yeah, y'all know it's not that fun. It's not. So we have here, DP Rigathi Gachagua sends strong warning to former President Uhuru Kenyatta. This was back then. Remember, guys, this is not current. This is things that happened back then when Ruto, the current president Ruto, and his deputy Rigathi Gachagua were campaigning for presidency. So this happened during their campaigns. That is 2022, or is it 2022? During that time, during the Kenya Kwanza time and the bottom up era. So yeah, let's listen to what this guy is saying, because we are starting it on a high note, like I said.
Niseme ya kwamba I want to talk to my elder brother and friend, President Uhuru Kenyatta. I have sent you a message through your emissary. Please, if you want to talk to us because you don't want to pay taxes, if you want to talk to us so that you don't return the money that you put abroad, you don't have to cause violence through Raila Odinga. You can call us for an honest conversation, and then we can discuss whether you pay tax, whether you don't, how, nini, tunaweza kubaliana. But it's also good for me to tell you, as you finance violence, violence is unpredictable. Many times, it comes to consume the financiers. Those young people you are sending to loot property and paying them, when they are through with looting property for the small people and there is nothing remaining, you know what they will do. I'd like you to take time, President Uhuru Kenyatta and Raila Odinga, if you have time. You read the history on the French Revolution of 1789, if you have time. As the revolution was going on, the peasants decided that the bourgeoisie and the aristocracy
Okay, we are on here to some political history, and let's just listen to it.
Beheaded. And they started beheading them.
Along the way, people are getting impatient that the beheading was too slow and they were craving for blood. A man called Robespierre, to sort out that issue, created a machine called the guillotine. And with that machine, the protesters were able to behead people very quickly. And as they beheaded more and more people, they became impatient. The machine was too slow. They wanted a quicker machine. To show their displeasure about the slowness of that machine, they looked for Robespierre and guillotine.
Okay.
You have heard me.
Okay, was he like kind of predicting his outcome or what? I got nothing from that. I got nothing. What was Uhuru saying? Listen to this. He was kind of talking in Kikuyu. I don't know if some of you don't know Kikuyu, but let's just listen.
Inyuĩ maya Ngai kũrĩ mũthenya mũgoka mwĩonere mahari.
Mutajionea.
Ĩrĩ na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo ti macho tondũ nĩ ma, tondũ nĩ ma mbere ya Ngai ũrĩa ndĩramwĩra nĩ ma.
Mbele ya Mwenyezi Mungu mtajionea.
Yeah?
Nawaambia ukweli. It's just kind of warning.
Inyuĩ Mwagĩte tondũ mũnĩ hasara.
Afadhali
He was just kind of warning you guys. Like, even went to the Murima place. He warned those people in their native language, but these guys, they just ran. These guys, they were just eager and hungry for Hustler Nation, Kenya Kwanza, and bottom up. Out of those three, tell me which one is now working. The Hustler Fund, who benefited? Tell me one person who really like truly benefited from Hustler Fund and he's now paying the bills. Like bottom up. I saw a lady in an interview. He said, Ruto alikuwa anatuambia bottom up, atubendue vichwa, atubwage, chukua pesa ende. Okay. Kenya Kwanza, where is Kenya Kwanza? And the Kenya Kwanza yenyewe, there's vita, there is fight. None of that was working. Like, you guys, we could just listen to this guy, it could be better. Another one,
Mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua.
Unajua,
Like this guy. Okay.
Unaweza
Uhuru's parables, Saindo wa Kenya na Saindo wa Kenya wanashikanisha. Let me think it was that. Like he was using parables because he didn't want fight. You know, this guy was kind of like peaceful. He was not that dictator. You know, like he wasn't like a dictatorship. He was kind of more of a leader than more of a dictator. I don't know if you guys are getting that. This guy wasn't that a dictatorship. He wanted the good for Kenyans. Like you also. Even I've done a video where religious leaders were like telling people, you are rejecting this guy and he has changed the nation. This guy was like, can I even describe more? Even so if somebody asks you, because you didn't live during the era, you just read it on history. You didn't live during the era of Jomo Kenyatta. You didn't live during the era of Moi. For example, the Gen Z. Most of you didn't live those eras. So if they ask you who is the best president of Kenya, you lived a bit of Kibaki's era, and Kibaki was kind of old. This guy was kind of young. So if they ask you who is your best president, who do you rank? Who will you pick? Who? Tell me. Tell me if it's not Uhuru Muigai Kenyatta. Let's listen to this parable.
kuanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well, si ndio? Na unatamani mtamaliza pamoja, Lakini ukiwa unafika pale karibu, mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje na kuna mwingine ameishika huko, unamuuliza, passenger ndio huyo ameporwa mali. Hai, mnaendelea, gurudumu imeshuka, unamuuliza wewe fanya repair. Badala ya kufanya repair ameenda na hiyo gurudumu, ameenda kuuzia mwingine, kuweka kwa gari ingine. Mnaendelea, unaona sasa, jamani, tukiendelea hii safari, hii gari haifiki pahali inatakikana kufika. Eh? Si ndio hivyo? Inafika wakati unasema, ai, hii hata kama tulikuwa tumekubaliana ati tutabadilishana pale mbele, hapa hakuna kitu tutabadilishana, kwa sababu tutafika pale mwisho, hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake, hakuna gari ya
Guys, you've heard that. It's just like saying you will vote you the two of them together, but when they reach a point, there will be separation. It was kind of, let's not lie to ourselves, it's in parable form. Mnaenda na gari, mnafika hapo, mtu anashuka hivyo. That is what he's talking about. And now tell me that is not what is happening in Kenya right now. Tell me. I don't know, like, yes, it happened back then, but they did not impeach. There was no impeachment during his era, but now we have impeachment. Now the kushuka is now real. Reality. We call it karma. Karma is real. Karma is... DP Rigathi Gachagua hits out at Uhuru Kenyatta leadership. He embarrasses Uhuru live on camera. Bro. Hey.
Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown.
Okay.
We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB.
Okay, they still don't have.
We have a demoralized public service. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one to liberate this country economically and put it back to where President Mwai Kibaki left us 10 years ago.
Bro, did we skip the range of 10 years during the era of Uhuru? Guy, oh, what? To put us back, okay, guys, during the era.
What? What?
Let me break, let me break. During the era of Mwai, before Mwai Kibaki left, after he left, we had no railway gadget. There was no SGR, there was no roads, airports were not that furnished. They were not, like, infrastructure was not that good. Free, like, bro, what?
Your Excellency, the President, I want to tell the people of Kenya that today is a great day. Freedom is here with us. Freedom is here with us. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. It became a crime in this country to be afraid of William Ruto. It is only that it was not put in the penal code. From today, I want to tell the people of Kenya that you are finally free. I want to tell public servants.
Okay, free from what? Like,
I want to tell all the people of Kenya, From now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies.
Okay, I've never heard of that. Was that real? Was that happening during the era? Okay, let me assume I was kind of young, but I never heard of such a thing. Like Kenya is always free. Kenya is a free nation. Like, what is this guy talking? What is he trying to say? Like, I don't get it.
Your Excellency.
Pigeni kelele kwa wale ambao
Like, guys, what was he saying? Free, free from what? Free from Uhuru? Free from Uhuru? Wow. And he wants to take the nation back to where Moi left. That 10 years, the nation has not changed. Like, this guy doesn't see that. Like, it's still back. Wow.
Watakuja, lakini mimi mnipigie makofi kwa yale nimefanya.
Good job.
Ama ni namna gani jameni? I hate nobody.
Wow. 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 I hate nobody. Hata Ruto alitusi mamangu but namwachia Mungu. Wow. That is a strong, like that, those are very strong words. Like, namwachia Mungu. Like, when somebody tells you that, no, like, bro, know that something is coming. Just prepare. Just prepare.
Mimi sina shida na mtu. Ha? Hata si unaona wananitusi kila siku? Umewahi kusikia mimi nikiwajibu? Mimi nasema Mungu atalipisha tu, hakuna shida. Wanatukana mpaka wanatutukana mamangu wa miaka zaidi ya karibu na matire nadho ni, eh? Alright? Lakini mimi nimesema hiyo ni ya Mungu, ile yetu imebaki ni tufanye kazi. Lakini tutende haki. Na hatuwezi kunyamaza, na ndio nilikuwa naambia watu Mai Mahiu jana. Unakuja hapo unasema nyinyi ni maskini, nyinyi tumejenga hii reli, inakuja unaenda Mombasa unaambia wale, na usemi ni nani, wale walichukua bandari wakapeleka huko Naivasha, na mimi utaona nimeirudisha Mombasa. Akija hapa nakwambia Muriega, itakaa hapa, tuna sasa ni mundu wa maheni maya Ngai ni tutingihotana nake tutingihotana. Na ndiraiga uguo na ngoro theru.
Tuambiane ukweli bana.
Wenzangu. Tuwe watu ambao watakuwa wa haki. Wenzangu, ombi langu nikisema kwa heri kwenu. Mimi nataka jameni tuendelee kuwa kitu kimoja. Mimi nataka tuwe na uongozi ambao utakuwa wa haki. Mimi nawauliza kwa heshima kubwa sana, na sio kulazimisha, kwa sababu hakuna kura ya kulazimisha. Shikeni huyu mzee mkono jameni.
Nobody listened to that. Imagine, since, like, let me just be this honest. I've never had like such an influential and such a very honest speech from a political leader apart since the era of this guy. After this guy just went, I've never had such a honest, like, something from inside. Everything is fake now. No, no.
Nataka kuambia huyo mzee ya maandamano. Tafadhali.
Oh, here comes the DP Gachagua.
Please. Enda tafuta wenye walikuwa wanakuunga mkono. Wachana na huyu rais wetu. The president is busy, he has work to do. Wewe umeenda umetafuta mzungu pale, anaitwa Jeffrey Smith, ni mfanyikazi yako. He has a contract with you. He is a consultant. Unatuambia ati yako ati na ati whistleblowing. Didi amesema filimbi ilikuwa kule kwa World Cup. Hii filimbi ni nini unafanya nayo saa hii? What you are doing, tunakuonea 18 wewe mzee, wewe.
Oh, like I told you guys, this guy, I think he didn't have that, he doesn't have that good experience when it comes to making speech to the opposition side. Like, you can hear, like, it's kind of like threatening, like abusing, like tunakuonea uzee, like that's abuse. Let's be honest. It's even pointing. Look at the people at the back. They are not sitting well with that. Look at their facial expression. If you know how to read the room and how to read people's facial expression, look at those guys. These are church leaders. Some, look at how they're reacting. It's like, it's just that they don't want to show it like I don't know if you're getting like
Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years. 1997 ukashindwa na Moi. Ukaleta kisirani, ukamtisha nini nini, ukaitwa. You came to government through cooperation.
This is now Kisirani. This is the Kisirani is talking about. She's not whatever is. This is the Kisirani.
Ukakuja ukaharibu serikali ya Moi. Aliharibu hakuharibu? Katoka hapo 2007 tukakulima na Mwai Kibaki. Ukaenda nyumbani. Ukaleta shida, ukaitwa. Ukakuja through nusu mkate, ukatatiza serikali. Ukakuja hapo tukakushinda. 2013 ukajaribu kuleta shida. Uhuru akitaka kuita wewe, huyu alikuwa deputy yake akamwambia hapana, wachana na hii mtu, atatuharibia serikali. 2017 tumekushinda. Umeleta kisirani, umeuzia Uhuru uoga. Si alimuuzia? Sasa Uhuru akanunua uoga, akamuita kwa serikali kwa handshake. Aliharibu serikali yetu, hakuharibu? Tukakwama. Unga ikatoka 90 shillings mpaka 230. Deni ikatoka 2 trillion mpaka 10 trillion. Vijana milioni 6 hawana kazi. Watu CRB 14 million. Barabara zote zikasimama. Everything, wewe Raila ukiwa na Uhuru mkaharibu everything. Mkatuachia nchi hakuna chochote. Nikasema pale Kasarani, mkasema mimi ni mjeuri. Ati nisiongee mbele ya wazungu. Kwani wazungu si walikuwa hapa tukawafukuza? Kwani mnawaogopa? Si lazima tuseme ukweli? Sasa hii maneno unalete, tunakujua. Unataka ati kulete namna hii, ati utuuzie uoga, ati tukuite. Ati vile tulienda hapa Nyanza juzi, ati unafikiria tunaweza kuita wewe? Wewe hapana uzia huyu rais wetu uoga.
Na hawa wasee
It's getting hot. Former President Uhuru Kenyatta was a real prophet. Okay, if you have worked with someone like for kind of a long time, if you have been with someone, you will know. You just know his ways. It's not even about prophet, about prediction, whatever. If you know someone that you have been with for quite a while, you just know how he plays things, how he puts his stuffs together. You just know the guy. You just knew him, and he saw that coming before even nobody thought of it. He just saw that. Like
Hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti, fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku ingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo, fungua macho na ufikirie.
When someone says, just know that that is not light. Don't take that light. Gachagua mistreated Uhuru. This man had no sympathy for Uhuru. Sahi analia nini? Rigathi to Uhuru Kenyatta. Wow, this seems so, wow, let's listen. Like this guy.
Rais, tunakuomba kwa heshima, umebaki siku 8 kuja hapa Sagana State Lodge na ukuja na makaton, uchukue vitu yako utoke uende. Wachana na sisi, wachana na sisi.
Wow, just see how people were, like people were so like immersed. People were so into Kenya Kwanza. People were so much into the whatever, the bottom up. Just listen to how people are cheering. And they don't even know this Gachagua, like they don't even know him. Like let me be honest. I had never heard of Gachagua. I didn't know him until he was elected to be the, he was nominated to be the deputy president. I saw him first in the campaigns with Ruto as the running mate. I never knew him. Let me be honest. And I know some of you even never knew him. So people here are just convinced, like Uhuru has just said, people wakukupea maneno tamu, like they were so, they're just good in that. They're just good in that. You have to accept the fact that they can entice you with what they say. They have this good word that you want to listen. This two combination. Let me not talk much. Let's just listen to it.
Wewe rais umeita mkutano pale Gicheha, ukaita wazee hapo, ukasema Rigathi Gachagua atajua wewe ni rais wa Kenya. Ukatisha Moses Kuria, ukatisha Ndindi Nyoro, Ukatisha Kimani Ichung'wah. Rais, mimi nakuomba, mimi Rigathi Gachagua nimekusaidia mwaka 20. Wewe nilikutoa kwa baa, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza.
No, I didn't know. I've never seen this guy. I don't know what he's talking about. Let me be honest. I've never seen him. I've never seen this guy. I don't know how he helped. I don't know.
Umekuja umeniwekelea makesi
Okay, if it was Ruto, I could accept. Ruto has been with Uhuru Kenyatta, like he has helped him. Being the deputy is not easy because you have to align with what the president is saying. So he has worked with him. If it could be Ruto saying this, I could buy that. But this guy, okay.
Ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi ati nitajua yeye ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba. Na rais, kama lazima uue sisi, utuue wiki hii. Hii watu watakuja kuzika sisi. Ni nini unauliza sisi? Unakasirika tunaenda nyumbani. Si ulikuwa unajua iko kwa katiba lazima uende nyumbani?
President, the argument here
Ho, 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 ho. Never run into the government without political experience. Without, like, I can say this honestly and I won't even lie. During those campaigns, I used to watch, I'm not even lying, guys. I used to watch this news and let me be honest, I never liked the way this guy speaks. I never liked it. I'm being honest. Because the moment he started playing, I could hear people I'm watching with, my people around were like, okay, this guy's rude. This guy's rude. So I never liked him to begin with. So, like, it's just not sitting well with me. Like, I've been defending, I've been kind of, okay, let's just move on. Drunk former President Uhuru Kenyatta on fire, dares Gachagua and Ruto.
Has been that
I'm not Mr. President. I am the fourth president.
Yeah, the first president of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta.
Argument here has been that if you continue politicking, then you may lose.
Where am I politicking? Have you seen me in any rally?
Declaring maybe you
Have you seen me in any rally?
Not really. But
Have you seen me in any demonstration?
Not really.
Have you seen me anywhere except where, and all my functions are public. This government knows all the activities I have been doing, be it in Ethiopia, be it in DRC.
Moratina inafanya kazi.
I don't do it undercover. They know. Yeah. So which are these other activities? Maybe they should tell us. They're the ones who know. They have the whole system. Yeah. Instead of going onto cars to claim, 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 claim. See, that's what I'm saying. I'm here. Do you have to go and look for my mother? Do you have to go and look for my children? Right? Come for me. I'm here. Yeah. I'm here in full view of you. Yes. So if you have those claims, sema. Shida iko wapi? Sema. Yeah. Another question? Yes, please. To frustrate them from doing what? To frustrate them from doing what? You know, when you're a government, you're elected to rule. You're elected not to rule, actually, to govern. And to govern in accordance with the wishes of the people. Yeah? I am a retired person. Yes? Why don't they deal with the issues and the concerns that Kenyans are raising? That's what they should be dealing with. Not looking for scapegoats. Yeah, go deal with the issues that Kenyans are raising. Right? When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. These are not new things. Yes. Go deal with them. Yani mimi Uhuru niko Ukraine.
Go deal with our issues, deal with the citizens' issues, not Follow up for some retired somebody like Uhuru Kenyatta. Kwani mimi nilileta COVID?
Mimi ninafanya nini huko jameni? Eh? Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi, badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe. Wewe uko kwa soko na matusi, na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya, eh? Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni yule.
And remember, to be fair, that's why I'm saying this guy was kind of better. He was kind of like a leader, not a dictator, because this guy, he listen to these claims you have heard. You are claiming like these issues. This guy was just like complaining about the DP, and he never impeached him. But the current Ruto, wow, 3 years down, impeached. And this guy, he was so patient with him, despite of him even like removing himself from the leadership. He was the DP, he removed himself from being the deputy. He went, started campaigning before even they stepped down from the leadership. He started campaigning wherever and wherever and wherever. And now, I can't believe he impeached his DP, and he was never did, they never did the same for him. Okay, we really have a good president, let's be honest. I'm seeing this now.
Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni.
Ya mwisho nikimalizia ni ya
Oh, Gachagua fires back to Raila. Raila ni mkora na hatuwezi ongea na Okay.
kwamba mnajua yule mzee ya maandamano ameamka tena, ameanza fujo, na saa hii viongozi wetu wa kanisa tunawapenda, wanatusukuma ati tukuwe na mazungumzo na yeye, na tumesema haiwezekani. Ama mnataka tuzungumze na yeye? Sisi hatuwezi zungumza na mhalifu. Huyu mtu hakuna maandamano alikuwa amepanga, alikuwa amepanga kuharibu mali ya wananchi, kuchoma maduka, kuiba vitu ya watu. Huyu ni mhalifu na hatu
This is a why did they never sue this guy? Because like calling someone mhalifu, anapanga kuharibu, like if it could be some place like let's be honest, it could be some place like abroad, he could be sued because that's abuse. You're calling someone mhalifu, anapanga kuharibu, anapanga That's not fair, bro. That's not fair, man.
huwezi hata tukisukumwa na viongozi wetu wa dini kukaa chini na mhalifu, na huyu
Damn.
mhalifu ati anataka tukae chini ati tumgawie serikali nusu. Sijui kama mnakubali hiyo. Yeye unajua amezoea hiyo maneno ya kuuzia watu uoga. Aliuzia Moi uoga 1997, akaletwa ndani ya serikali ya KANU, akapatiwa waziri. Jogoo ikameza trakta ikazama. Akarudi hapo
Ah, mhalifu Jogoo. Guys, why did I never, I've never heard of this. Like, damn.
2007 akauzia Mwai Kibaki uoga, akalete fujo, akaletwa kwa serikali ya nusu mkate, akaingia akaharibu hiyo serikali. Mwaka wa 2017 akauzia Uhuru uoga, mtoto ya Serrak, akaogopa. Akamleta ndani ya serikali, akaharibu
That is so rude. That is so rude. That is so rude. You called Raila the opposition, the Remember, at least Raila was once a minister or whatever. At least he have a history. His father was at least somebody in the government. Whereas this guy, we don't even know about his history. Like, Dang, let's be honest. I don't know about this guy. I just know he's the DP. I just know he's the DP. His wife is a reverend and he comes from Central. That's all I know about him. But why was he talking so rude about it? Like calling Raila mhalifu, mtu wa maandamano. Okay, I get it why 281 members of parliament like signed for his impeachment. Like, dang. Even called Raila mtu Cerelac, Uhuru mtu wa Cerelac.
Serikali yetu. Sasa anataka ati atuuzie uoga kwa kutoa fujo na maandamano na kuharibu vitu ya watu na kukoroga Wakenya, ati tumlete kwa serikali yetu. Ningetaka nitangaze nikiwa hapa Eldoret, hakuna mazungumzo tutafanya na mhalifu. Hii Jumatatu inakuja, hakuna mtu atakubaliwa kugusa mali ya Mkenya. Hakuna mtu atakubaliwa. Wanajaribu kutugawanya ati oh, President William Ruto anataka mazungumzo na mzee Kitendawili, ati yule anakataa ni Gachagua na Ichung'wah. Mimi ningetaka niambie hawa, msijaribu kugawanya sisi. Rais William Ruto na sisi zote hatuwezi kaa chini na mhalifu. Kama anataka kukaa chini na sisi, aende kanisa, atubu, aombewe, aokoke, alafu tutafanya mazungumzo na yeye. Na hiyo mazungumzo haitakuwa mambo ya uchaguzi. Uchaguzi uliisha. Haitakuwa kuingia kwa serikali yetu kwa sababu haiwezekani. Mazungumzo
Whoa, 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 wait, wait. So this was after he was the DP. Now he gained some power. Huh? Hatuzungumzi na mhalifu, aende kanisa okoke na kuje, na tukiongea tuongee siasa. Hiyo iliisha. Sai? Sai?
Tutakuwa na yeye ni atuambie ile pesa walipora na watu ya Uhuru wakapeleka ng'ambo, watarudisha siku gani? Hiyo ndio mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Ile mazungumzo tunataka kufanya na yeye ni ile mali umeweka watu yako kuharibu Nairobi, mtawalipa siku gani? Hiyo ni mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Lakini kukaa chini na mhalifu ati tumgawie serikali, ati abembelezwe ndio apoe, hiyo maneno haiwezekani. Kama wa viongozi wa kanisa wangetaka kutusaidia, wangetaka kuwe na amani, mwenye kuchafua amani ni huyo mzee, mwenye kuharibu mali ya Kenya ni huyo mzee. Wamuite, wamzungumzie, wamuombee, awachane na fujo, akae na amani. Lakini kutuambia tukae chini na mhalifu ambaye anatisha Wakenya, anaharibu mali
I've heard mhalifu over 10 times. Dang, bro.
Kenya, kwa sababu yeye hana haja na mali, anaharibu mali Nairobi na watu yake wameshinda huko, wametusumbua, wameiba kila kitu, wamesimamisha biashara ya matatu. Unajua watu wamezoea kuuzia watu woga. Huyu William Ruto hapana mtoto ya Cerelac. William Ruto ni chuma ya zamani. Sasa mtu amelelewa na shida na nini, hiyo ni mtu ya kuuzia uoga. Sisi hapana watoto ya Cerelac, sisi tumelelewa na mihogo.
Okay, now he has made it very clear. He has made it very clear. Like, Ruto is fierce. He's not scared of nothing. He can do anything. He can impeach him. He just made it clear, like you've heard it. Ruto si mtu wa Cerelac, amelelewa kugumu. Like, he's not, he's fierce. He's cunning. He's planned. He's systematic. You don't play with bro. And Ruto gave him a platform and gave him a chance. Ruin everybody's name, ruin your reputation with everyone. Screw you. And then I impeach you and we see who's gonna rule. Who?
Mandizi na shida mingi. Sisi hapana watu ya kutishwa. Kwa hivyo mimi niwaambie hawa wachane na sisi. Yeye kama anataka maneno awachane na maandamano, awachane na uhalifu, awache kuchoma mali ya watu, awache kuharibu mali ya Wakenya. Aende kwake, ako na wajukuu, akae huko, alee wajukuu yake, aangalie TV ile vile inaendelea. Lakini mambo ati ya kututisha sisi, hapana. Na mimi naomba viongozi wetu wa kanisa, kwa heshima, mjiulize nani ameleta shida Kenya.
Hata nimechoka.
Tumetoka uchaguzi, kumekuwa na amani. Mwenye kuleta fujo ni huyu. Sasa mnatuambia ati tumuongeleshe kuwe na amani na ndiye mwenye kuleta fujo au? Si mwenye kuleta fujo anajulikana? So viongozi wetu wa dini tunaomba nyinyi kwa heshima, tafuteni mhalifu mwenye kuleta fujo, muongee na yeye, muombe.
Sisi mwachane na sisi, tufanye kazi ya kuendesha Kenya, Kenya yetu.
Wow, the entire speech, the entire speech, nothing else, just muhalifu, kuharibu mali, and watch TV, achana na Kenya yetu, the entire speech. Okay, I'm kind of buying it to why he was impeached. Like, bro, I'm now buying to it. Like, hey.
Mimi nimeshindana kisiasa na Raila, right? Lakini choice ni ya kiongozi. Kama nia yako ni ile kazi utafanya, nia yako ni nchi yako, nia yako ni wananchi wako. What is the problem ya kushuka ngazi kidogo na kushika mkono ya ule ambaye mnapigana? Tuchague Borana, tuchague Sakuye, tuchague nani? There must be representation on both sides, yeah, of the divide, yeah, at county and at national level.
Mimi Rigathi Gachagua.
Oh. Let me be honest, guys. Like, you haven't seen my reaction. When it's time for Uhuru's speech, I'm kind of listening to it. Like, it's so peaceful, it's so calm. There's no shouting, there's no like weird, vulgar language. But when this guy pops on the screen, one word to angry Rigathi Gachagua responding to Uhuru, president of our Uhuru president, responding to Uhuru, president of our country. Common word, don't kill me as your father did. Bruh. You weren't even there. Dang, stop shouting. Like that is just rumors. This guy was not there. Was he there? People who were there were Raila. Raila was there. Raila was present. If Raila was saying this, I could buy to it because, like, dang, let's be honest, bro.
Ndio nilipatiwa Uhuru Kenyatta na Moi mwaka wa 2002. Hakuna kitu alijua. Nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi. Nikamuuta, nikamsaidia, nikamfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha, amenitafutia makesi ya uongo, ameninyang'anya pesa yangu, amefunga kampuni zangu zote, amefuta watoto yangu kazi, amefunga kampuni ya bibi yangu. Rais, juzi umekuwa Nakuru ukasema ya kwamba ati Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na Moses Kuria ati watajua wewe ndio rais ya Kenya. Ile mambo umetufanyia Rais Uhuru Kenyatta, tunakuomba tafadhali rais, usiue mimi vile baba yako aliua JM Kariuki. Ninakuomba rais, nakuomba, mimi niko na bibi, mimi niko na watoto, tafadhali usiniue. Umenitesa ya kutosha Rais Uhuru Kenyatta, umeninyang'anya mali yangu, umenipeleka kotini, umefunga kampuni zangu, umenitendea kama mnyama.
Okay, you've heard that. How does that speech help a common mwananchi there who is carrying the bank posters, whatever? How does that speech help? How? Let's go. How? How? Mimi niko na bibi, niko usiniue. How do we know it's going to kill me? How can we avoid this? Like, what? Dang.
Umenitesa kama mtu hujui, na mimi ndio nilikusaidia mpaka ukakuwa rais wa Kenya. Rais Uhuru Kenyatta, umebaki siku 8. Hizi siku 8 zimebaki, nakuomba rais, usitume Kinoti kuniua, nakuomba rais, tafadhali. Wacha nilee watoto yangu, kwa sababu mimi sijakukosea. Sisi tumekupenda, tumekusaidia, tulikuchukua wewe mtoto ya Cerelac. Hukuwa unajua chochote, hukuwa hujui bei ya unga, hujui bei ya mkate, hujui bei ya nguo, hakuna kitu ulikuwa unajua. Tukakuchukua, ulikuwa tu na jina ya baba yako, tukakusaidia rais mpaka ukakuwa mfalme. Imebaki siku 8, tunakuomba tafuta makaton, funga vitu yako, weka kwa carton, enda nyumbani.
Oh my God.
Tunakuomba.
Hapa Sagana.
That was rude. That was rude. Dang. That was rude. Funga vitu yako wakati like you are chasing the president. You are chasing the president from the State House and he has 8 days. Like Kenya is a free nation. Like, let's be honest.
State Lodge, utumane saa hii, nguo utoe kila kitu, tutayarishe hapo, tulete wahubiri watoe uchawi imewekwa hapo na Raila.
No, God!
Tutayarishe State Lodge, William Ruto akuja hapo, si ndio? Si tutapeleka wahubiri hapo wamwage mafuta, watoe uchawi katika State Lodge ile Raila alileta hapa. William Ruto tumemwambia asiingie Ikulu mpaka kutakuwa na sherehe ya mabishop, ya mapasta, watoe uchawi na uganga umeletwa Ikulu na Raila Odinga. Tunaelewana? Nituraiguithania andũ aitũ, nituraiguithania andũ aitũ. Na rais, tunakuomba tafadhali, wewe ni mtoto wetu, hatuna ubaya na wewe, hakuna mtu atakufuata. Enda retire.
Hatuna ubaya aje and you are telling someone funga vitu yako wakati uende? Like, dang. Usiniue. Like, these guys.
Kula mali yako polepole, mali yako ni mingi, huwezi maliza. Wacha kusumbuana na sisi, wachana na sisi rais, tuchague William Ruto kwa sababu ndio tunapenda. Tafadhali tunakuomba, na tunakuomba rais, tafadhali, ukienda nyumbani usisahau, shika mzee yako ya kitendawili mkono, muende pamoja.
Pili, mimi nilisema
Wow, that was a long bunch of nonsense. Because how did a Kenyan, a common mwananchi like me, benefit from all that? Like how? Guys, I'm still buying it to why he was impeached. Because like he ruined, even when someone steps down, the current person in power has to honor the one who has stepped down. Like, do you know there's something like that? You have to honor who is in the power, who step, like, I don't know if you're getting it. You have to honor somebody who is retired and you are still in power. So like this guy wasn't even showing that a little bit of respect. Like, just throwing shade. Kitendawili, people who have built the nation. I've never seen this guy. I've never seen him. I just saw him during the campaigns, and I'm gonna repeat that. And then from nowhere, he's chasing the president we have been with for 10 years, and people are clapping. Wow. Hey, that was rude. Mutalia mutanikumbuka. Uhuru Kenyatta warns Kenyans on impending consequences for electing William Ruto. He also predicted the youth revolution, Gen Z. Wow. Do you guys remember the finance bill?
ya kwamba mimi haja yangu ni umoja ya Wakenya.
Yeah. I've never had the current leaders with that statement.
Wakenya
Let's be honest.
waishi na amani.
We are being honest.
Kwa sababu gani? Amani kwa sababu hakuna maendeleo bila amani. Tunaelewana wenzangu? Wakahiu hapa amesema, na sijui, na ni pole sana kusema hivi, haswa kwa vizazi ambavyo vimezaliwa wakiona maendeleo, vizazi ambavyo wamezaliwa kutoka mwaka wa 2002 wameona mambo hii hii, so mategemeo yao ni makubwa na ni sawa, ni haki yao, lakini ni vizuri pia wajiulize yale ambayo yametendwa, tulikuwa tumetoka wapi? Wengi hamjui vijana, ni sawa, ni sawa. Mkija mkiambiwa ni kwa sababu mmeona yale mmeona, lakini ulizeni wazazi wenu wametoka wapi. Ulizeni wazazi wenu kufika pahali ambapo tulikuwa tumefika, tulikuwa wapi? Ulizeni wazazi wenu wakati walikuwa wanasomesha watoto na pesa ya kahawa na majani chai na maziwa, pesa hiyo iliishia wapi?
Listen to that and remember Gachagua said tunataka turudishe serikali kwenye Kibaki aliachia. Like, what? Guys, did you hear that?
Like, what? Wait, what?
Iliishia wapi? Ndio tabu ingie. Na mimi nawaongelesha vijana kwa heshima, kwa heshima, kwa sababu mimi nawapenda. Lakini mjiulize yale mnayaona. Yes, you want more. It is normal. Every citizen, every person wants more. But you should also ask where and why. Where were we and where are we? Na wakati nawaonesha vile tunawaonesha sasa, sio kusema ya kwamba tumefanya yote, bado kuna mengi ya kufanywa. Alright? Lakini mkumbuke where we have come from. Kũrĩ hĩndĩ nĩgetha mũmenye nĩkĩ gĩatũmire Kibaki oige gĩthomo nĩ gĩa bure, nĩguo gũtiarĩ na bata wa gũtuĩka kwĩna gĩthomo kĩa bure, tondũ aciari nĩ marĩ na mbeca cia kahũa, cia macani, cia iria, nĩ marĩhagĩra ciana ciao ihote gũthiĩ thukuru. Gũgĩũka gũgĩthũka, gũgĩthũka, na ũmũthĩ ũyũ twĩna aciari mena ciana matahotire gũthoma, matarĩ na handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Twĩna arĩmi na athuri mathiaga center, mũndũ ena kĩndũ gĩake mũhuko, akagũrĩra mwana kĩratũ, akagũrĩra mwana cati, agatwara kĩndũ mũciĩ na agatigwo na mbeca cia kũgũra kiro ya nyama harĩa akarĩa na athuri ake. Itiarĩ na igĩthira. Mũririkane ũguo, mũririkane ũguo, tondũ aingĩ mũtiendaga kũririkana maũndũ ta macio, matirenda gũcokia kana kũririkana nĩ kwarĩ kahinda ta kau. Andũ magoka makarĩra thithino ya arĩa angĩ, nĩguo mũgacoka haha mũkerwo inyuĩ mwagĩte tondũ nĩ hasara. Inyuĩ maya Ngai kũrĩ mũthenya mũgoka mwĩyonere, mwĩyonere ma harĩa ĩrĩ. Na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo ti macho, tondũ nĩ ma, tondũ nĩ ma mbere ya Ngai ũrĩa ndĩramwĩra nĩ ma.
Wa, mtajionea na hii hasula yenyu mbele ya Mungu.
Rĩrĩa tũrageria kuga nĩ tũcokie maũndũ barabara, niĩ rĩrĩa ndathire ngiuga twambe tũnyitane na ũrĩa twambire kũnyitana nake, ndekire ũguo nĩ ũndũ wa thayũ, nĩguo na thayũ ũcio ngiuga niĩ nĩ thayũ ndĩrenda ũkĩre bũrũri ũyũ witũ handũ hothe. Ĩĩ, nĩ tũraiguithania ya na ngĩũka na niĩ ona thirikari iguithania ya matiarĩ ho. Niĩ ngĩthiĩ gũthaitha andũ aitũ, nĩguo ndamũthaitha tigai kwĩrĩhĩria, ngacaria ona mbeca itarĩ cia thirikari, ngaruta ciakwa, ngaruta cia arata, ndĩmacokerie indo ciao nĩgetha matikerĩhĩrie.
Sisi tunataka kusema
Hi. Rigathi calls Uhuru Cerelac baby. Woi, another, another.
rais wetu, wewe ulichaguliwa mchana na watu wa Kenya. Yule yeyote anataka kuongoza hawezi pitia mlango wa nyuma. Kama hao wanasikia wako na umaarufu, wangoje waonane na wewe mwaka wa 2027. Lakini kwa wakati huu kiongozi wa Kenya ni mmoja, anaitwa nani? Anaitwa nani? Hawa wa jamaa wamezoea kuja kwa serikali kupitia juu ya fujo. Mwaka wa 1982 walileta fujo wakapindua serikali ya Moi. 1997 wakaleta
Bro, dang. Like, guys, this guy is repeating, repeating, repeating the same, same thing. Walipindua serikali ya Moi, Kibaki, whatever they like, what? We have had enough of that. Dang, we have, that's what I'm telling. That's what I said before we started this. Before you even think of being a politician, you need to have kind of a little bit even of political influence and experience, because the way this guy is speaking is just repeating, repeating the same speech and using these names that are not even fun to listen to, calling out people who have been in the government, who have seen how it works, and from nowhere
fujo, Moi akaleta hao kwa serikali. 2007 wakauzia Kibaki uoga, wakaingia kwa serikali.
Another, like,
2017
we have had enough of that. Like, dang, like, why is it this is the fourth time I'm listening to the same thing? It's just using different names. Wale, wale.
Uhuru uoga, na kwa sababu ni mtoto ya Cerelac akanunua.
Sasa wajue huyu rais wetu ni chuma
Mtoto wa Cerelac, mind you now. No, that is so painful. Now, who is the real baby? Like who is real Cerelac baby? Who is real? Who is the real one? Nani ndo real mtoto wa Cerelac? Nani ndo real sahi?
Zamani. Ni chuma ya zamani, si chuma ya zamani. Na mimi niko hapo, nikae hapo. Sasa mimi sina kazi ingine, rais aendelee na mambo ya uchumi, na mimi nimeweka mitego kila pahali. Wakijaribu kuja, mimi na deal na hawa. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Na sisi hatuogopi
Sikukubaliana. Hatuogopi Uhuru na system. Sembuse nyinyi watu wa media. You are coming even for media. Media people, we're just doing our job. We're just passing the information. We're just doing our job. But we're not fighting you. We're just doing our job.
Nyinyi. Kama hatukuogopa Uhuru na system na deep state, watu ya magazeti tutaogopa nyinyi? Mwache hiyo maneno mko nayo. Unajua hii watu ya gazeti na watu ya social media walikuwa wamenipiga, wameniprofile. Huyu mtu ni bure, kuna kitu najua nini hata
The way you were talking, like he wasn't saying, he was saying nothing. Like I'm just okay with the media people saying that because like I've heard nothing different since I've started watching this video from this guy, like to change the nation, nothing. I've not even heard him say the bottom up that they used to say. Like I've not heard him say that. He's just attacking, attacking, bro.
Nini? Mimi nikanyamaza. Tukaweka debate pale na Martha Karua. Eh? Unajua walikuwa hawanipei nafasi. Nikapewa 90 minutes. Nikitoka hapo nilimalizana na huyu mama, sikumalizana na yeye. Alafu
Saa ile waliona uchaguzi umeharibika, walibeba na magunia. Hata hii petition huyu mzee ya maandamano hakuwa anataka, alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi, waibe mali ya Kenya. Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende pale katika police air wing pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia.
Okay, this is current. This is current speech. I think this is current.
Inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
This is current. He's now exposing the nation. I don't know how this clip got here, but this is current. You can see now he's not like this guy. I'm just pitying him because
Sisi nilisema pale siku ya inauguration, wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tulikuta store hakuna chochote, hata panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Hii nchi tumeanza upya.
Oh, sorry guys, it's not current. It's not current. I thought it's current.
We have started from scratch. We found a broke country with nothing. The little that was remaining waliiba siku za mwisho. Na hawa ndio walikuwa naongoza kusema watu
Nani ni wale? Please.
ni wezi.
Hey.
Na hao ndio walikuwa waizi wakuu. Ni ile ilikuwa pale zamani Nairobi, pale ya basi na hapo Kencom. Wale watu ya pickpocket walikuwa wanajipanga kama watu 30. Wanakuibia. Ukisema umeibiwa, wanageuka wewe, wanasema wewe ndio mwizi. That is what was happening. These fellows who kept on shouting that they cannot hand over to thieves, that thieves will not be entertained in this country, those are the people who have stolen money belonging to the people of Kenya. And in the few days, we shall be releasing details.
I'm tired of listening to that guy. Like, guys, Uhuru Kenyatta warned Kenyans of electing William Ruto. Guys, we were warned. We just didn't listen. You know, who is regretting now? It's just us and Uhuru. You know, people, when they retire, they have peace of mind because being a president is not easy. We all know that. Now this guy, he's retired. He's just relaxing. Like they said, go home, relax and watch TV. He's now watching how shit is playing out and he's just like, damn, I'm having a great time. This is a new series. I'm gonna sit back, put my popcorn there, my coffee, and I'm gonna watch it play out.
Chungeni sana, hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuambie vile atafanya na yale anakuambia atafanya wakati alikuwa na uwezo hakufanya.
Okay. Yeah. Bottom up. Bottom up. Kenya Kwanza. He was the deputy. He never did bottom up. He never placed Kenya first, Kenya Kwanza. Hustler Nation. Like he was like, "Oh, Hustler Nation, Hustler Nation."
Lakini leo anakuambia mimi nitakuja kufa.
Kufanya how? And people believed, Ruto is very, if you think Ruto is a fool, you are the one who is a fool. And if you think Ruto is playing, Ruto is not playing. Ruto is a very systematic leader because he campaigned using this huge population in the country, like Hustler Nation. Hustler are the people in Kenya who are the most populated. Hustler, picture the boda bodas, picture the mama mboga, picture the mtaani mtaani people, picture the common mwananchi who does not have a government job or business, whatever. Picture that is the population of Kenya, and he focused on that. Now, like he used the Kenya Kwanza term, the bottom up. Those are the people like on the average mwananchi, the common mwananchi, and the hustler. So these things like were kind of systematic and different. People bought into it. People buy into stuff like that. And because people were so full, they didn't even notice he never did that when he was with this guy. He never did things like that. How will it happen? So people thought a change is coming. And that's why they voted for him. Now who is paying? We were schemed. We were schemed. We were schemed. I don't know. I don't like, I'm just wondering how will Ruto campaign 2027? Like, what will he, wait? Will he even campaign? Like, I'm really waiting for that. Really, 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 really.
Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia
This was a straightforward warning. Warning, warning, warning.
uzee sio ugo, uzee sio nini?
Ugonjwa.
Saa ingine wacha nisiseme.
Sema tu.
Unajua natoboa alafu wengine wanasema ati mimi nakasirika. Nakasirika nikiona ujinga, lakini kwa ukweli ya, ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea, unashindwa kama wanaishi Kenya hii ama wanaishi dunia ingine. Kila siku tunaambiwa juu ya kesho, tunataka kujua ya leo ni gani. Hiyo ndio haja yetu.
Rais Uhuru Kenyatta, tunakuomba.
Wow. Like, after the finance bill, everybody was like, I wish we would ever listen to Uhuru. I wish people were like that. I wish. I wish. No. It's just like that ex that you break up with him and you're like, guys, I just Oh my God. Moments Rigathi Gachagua's mouth went south and crashed with Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua, nilitengeneza Uhuru akakuwa president, anataka ni kuniua vile. We have seen this, like, dang, we have seen this, we have seen this, we have seen this, we have seen this, we have overseen this. Let me just forward it. Okay, let me play it from here.
Alikuwa mlevi, nikamuuta, nikamsaidia, nikamfanya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mwaweza tutukane kila mtu akipita, lakini ujiulize kama hiyo matusi ndio itakuokoa, iokoe maisha yako, iokoe maisha ya watoto wako na bibi wako ambao wako nyumbani.
Ndakwĩra inyuĩ maya Ngai mũrĩte.
Wow. Let me tell you, I swear to God, you are making a very big mistake, and one day you will come to the realization of the mistake you are doing now.
Maya Ngai mũrĩte na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte.
The Senate has
Murete. Na mbere ya Ngai, murete. Mutakuja kulia. Mutakuja kulia. The Senate impeaching
office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His
This is history in the making.
AGH ceases to hold office.
Having seen how things move very fast in this house.
I have a message from the President on the nomination of Professor Kithure Kindiki
Wow.
AGH, to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya.
Like I said, a systematic
Oi mwemenyererei.
What they
Like I said, that shit is a planned government, is very systematic, and if you are not well experienced, bro, you're out. You out, you out, you out. I'm telling you now. July 2023, Ruto, leave my mother, children alone, come for me. November 2024, leave my mother alone. Leave my children alone. Please don't kill my children. Okay.
Want with my children? Yeah? Do they want? They've removed their security. Now I hear they want to remove their personal weapons. So what? Are they wanting to do that because they are planning something? And if they are planning something, yeah, my only plea, don't plan against my mother, don't plan against my children, plan for me. If it is me you want, leave them alone. What do they have to do with anything? Yeah? How many people are licensed to hold weapons in this country? Yeah? Did they not follow the right procedure? Tell us, tell the world. If it's a question of illegal weapons, then tell the world, yeah, these people have illegal weapons, right? But if they are licensed weapons, how many people in Kenya have licensed weapons? Even foreigners. All right? See, they followed the procedure, right? See, you will do their security, so they're not supposed to defend themselves. What do you want now?
My brother, I help.
Bro, Ruto is the big, Ruto is the big, Ruto is the top. Ruto is on top. You don't play that guy. See, this is July 2023. Ruto, leave my children alone. Not even more than 1 year. Not even more than a year. Not even a year. 2023, 2024. The same, like, damn, bro. Damn. November 2024. Another politician who worked with him. Leave my children alone. I told you, this guy is systematic.
Leave my children alone.
Now this guy is now humbled. So humbled. He can't even remember the way he used to throw words. Cerelac, Kitendawili. Mu, mu. What was it? I don't remember.
Do whatever you want, but let me live. Let me look after my children. You Can do whatever you want with the country, but allow me to live, because I was there for you when you needed somebody to be there for you. When you are in trouble and you needed a man who could stand with you, I stood with you.
They did my man dirty.
You have paid us
Bro was played.
by being so cruel and vicious against us. We are simple people. We are a very small family. Let us be. Do whatever you want, but please, Mr. President, I beg.
Hii vita yote mnaona
Wow. Now he's begging. Like, you don't play with Ruto. Remember, like I said in my previous video, Ruto is an Orkoiyot from Sugoi. That man is a Kalenjin. We know Kalenjin. You don't play with one. Okay, DP Gachagua, should I join Uhuru Kenyatta? Wow. He now wants to join him. You know what, guys? Pride comes after success. Picture that. Pride comes after success. Now, when failure comes, what comes in? What comes in? Humble. So humble and kind. You should just be humble. Don't be boastful when you have this small power and it can be taken away anytime. Pride comes immediately after. When somebody is just a little bit successful, pride pumps in like never. Pride kills, and karma is real. Look now, who is he going to? Uhuru, because Uhuru is the only guy who has that power, like power, and he's from Central. Cannot run to people like Kindiki. Kindiki is not from Central region. He's not a Gikuyu, but he's from Central. But the people he was mentioning, Ndindi Nyoro, I don't know who else. I don't even remember the names. They voted him out in the parliament. Pride comes after success. And karma is real.
Ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga,
Akaulizia mama, "Unapika mboga gani?" Mama akasema, "Leo nimeunda misheveve."
Maji alifanya, alistima, alikuwa amefanya makosa moja ya kutuletea Raila. Lakini siku
Bro, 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 bro. Damn. Wow. Wow. Mama never said this during the conference. Like, what?
Rais amesema, sisi tukakataa Raila, tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta, tuunganishe watu wetu?
Okay. Wow. All right, y'all. You have just seen how it plays out. Like, I will just say this. Uhuru said, "I'm warning you." Ruto, on the back of his mind, he said, "This is politics, my friend." Gachagua, not knowing he's being played, he went in circles. Like, bendera hufuata upepo. My man was screwed, and he had pride in him. Now, he's running back to the center. Dang. You guys, what I've learned here, karma is real. Never be pride, and pride comes immediately after you're successful. Respect your elders. Wow, this politics is real, man. Don't play this. Wow. Okay.
I've had enough of that, guys. I'm ending this one here. I don't even have words to say. I just want to see what are you guys thinking in the comment section, and I'm out. I'm out. Peace.